Ebana, michezo na muziki ni vitu ambavyo vinategemeana. Mimi naweza nikasema kwamba kuwepo kwa muziki kuna faida kubwa sana kwenye michezo, lakini pia kuwepo kwa michezo kuna faida kubwa sana kwenye muziki, especially mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu ni miongoni mwa mchezo ambao unatengeneza fursa nyingi sana kwenye muziki duniani kote kwa ujumla. Hii ni kutokana na baadhi ya promoters pamoja na event planners wa show wanapotengeneza performance za wasanii kuperform kwenye baadhi ya michuano ya michezo ya mpira wa miguu duniani kote kwa ujumla. So kwa mwambele tumezoea kuona back in the days wasanii kibao wamepata nafasi za kuperform kwenye michuano ya michezo mbalimbali ya mshirikiano kwenye matamasha hayo ambayo yanakuwa yanaendelea kwa ajili ya kuhakikisha wanatoa burudani kwa mashabiki wao. Sasa hivi takriban mataifa yote duniani ambayo yanajishughulisha na muziki lakini pia na sekta ya michezo, basi kama kuna ligi yoyote ama michuano yoyote inaendelea, lazima kutakuwa na performance ama show ambazo zinafanywa na wasanii kutokea taifa hilo ama hata nje ya mipaka ya taifa hilo. Mwaka 2023 wasanii wengi kutokea nchini Nigeria walimeki headline mara baada ya kupata nafasi ya kuperform kwenye michuano mbalimbali mikubwa ya kimichezo duniani. So far hapa tunaweza tukaanzia mwaka 2022 ambapo kwenye michuano ya kombe la dunia pale nchini Katari, wasanii kibao kutokea Nigeria walipata nafasi ya kuperform kwenye fainali ambazo zilichezwa Disemba 18 mwaka 2022. Wasanii hao ni kama vile Rema pia aliperform kwenye tuzo za Ballon d'Or zilizotolewa Oktoba 31 pale nchini Ufaransa. Na kwa mara nyingine gotta give much respect kwa Rihanna ambaye alipata nafasi ya kuperform kwenye tamasha la Apple Music Super Bowl mwaka 2023 na ni moja kati ya show ambayo ilimeki headline sana duniani kote kwa ujumla. Na tukirudi nyumbani Tanzania mwaka 2023 haukukaa kinyonge, kwa sababu kama kawaida tumezoea Simba na Yanga huwa wanatuburudisha kupitia Simba Day pamoja na Yanga Day. Na miongoni mwa tamasha lingine kubwa ambalo lilifanyika mwaka jana nchini Tanzania ni pamoja na tamasha la African Football League ambalo lilifanyika Oktoba 21 mwaka 2023 pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Tunafahamu kwamba Alikiba kutokea Kings Music alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao waliperform na wasanii wengine kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Na tamasha lingine kubwa nchini Tanzania ni tamasha la uzinduzi wa Mapinduzi Cup ambayo inaendelea pale nchini Zanzibar. As you know kwamba miongoni mwa wasanii ambao walipata nafasi ya kuperform ni pamoja na Diamond Platnumz kutokea WCB ambaye aliperform na kufanya poa sana siku ya uzinduzi wa Mapinduzi Cup pale nchini Zanzibar kwenye uwanja wa Amaan Complex. So far naweza kusema kwamba Tanzania sasa hivi kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya sekta ya michezo pamoja na sekta ya muziki, kwa sababu matamasha mengi ambavyo yanafanyika huwa yanahusisha performance za wasanii. Matamasha haya yanatengeneza fursa kwa wasanii wa Tanzania kwa sababu wanaongeza experience ya kuperform, wanajipatia kipato, lakini pia fan base nayo inaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Kuna kitu cha kitofauti ambacho mimi binafsi yangu nimekiona, sijui kama wewe pia umekiona hicho kitu, ni kuhusiana na utofauti uliopo kati ya steji za viwanja vya michezo na steji za kawaida ambazo tumezoea wasanii wakienda kuperform. Kwa jinsi ambavyo utamaduni wa Tanzania tulivyozoea kwenye show, kuna utofauti mkubwa sana wa hizi steji mbili kati ya steji za kawaida na steji za viwanja vya michezo. Tumezoea kwenye show za kawaida tunawaona mashabiki wakiwa na energy ya kutosha na wasanii wao ambao wanaperform kwenye show husika. Hapa naweza nikaongelea zile situation za mashabiki kupanda kwenye stage ya msanii, lakini pia kuna ile tamaduni ya wasanii kuwapigisha kelele za kutosha sana mashabiki zao. Mashabiki wanavua mashati, wanapeperusha vitambaa, wanawasha tochi za simu, wanatimua vumbi. Inakuwa tukio fulani hivi ambalo ni poa sana kwenye performance za wasanii, lakini kitendo hiki kina miss pale ambapo unakuta msanii anaperform kwenye stage ambazo zinakuwepo kwenye matamasha ya michezo. I don't know ni kitu gani ambacho kinasababisha utofauti na tunakosa ile energy ambayo tunaipata kutoka kwa mashabiki na reaction ya msanii husika kwenye performance za show hizo. Ukiwa kama mtazamaji wa SAUT Digital sasa hivi unaweza ukaniambia unadhani ni kitu gani ambacho kinatengeneza utofauti kati ya stage hizi mbili. Tumepiga story leo na Chino Wanaman, Chino Kidd. Tunajua mshikaji anaumiza sana akiwa kwenye stage za kawaida, lakini pia mwaka 2023 Chino Wanaman, Chino Kidd alipata nafasi ya kuperform ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya Yanga Day na show ilikuwa lit sana. Tumepiga naye story Chino Wanaman, ametuambia utofauti ni upi ambao unapelekea show hizi kuwa tofauti, lakini pia wito wake kwa event planners pamoja na promoters ili kuhakikisha kwamba show zote zinakuwa na energy ambayo inaendana. Chino Wanaman huyu hapa anatusanua kupitia SAUT Digital.
Kwangu mimi ni sawa tu, jukwaa lolote Wanaweza kufanya vizuri, japokuwa kuna ukweli wa hilo ambalo watu wameliona ni wako sahihi kabisa, wako sahihi. So tunachotakiwa kufanya tu ni kujua kwamba kutofautisha show za kwako binafsi na show za sehemu za wazi kama hizo ambazo zinakuwa na mashabiki tofauti tofauti. Kunakuwa na mashabiki labda wa Marioo, kunakuwa na mashabiki wa Diamond, kunakuwa na mashabiki wa Alikiba. Ni sehemu zenye uwanja zenye audience zinakuwa na mashabiki wa aina mbalimbali, na kila mtu anakuwa amekuja kumcheki, kumwangalia msanii wake. So unachotakiwa kufanya wewe ni kuweza kubalance performance yako ili kuweza kuwapata watu wote, au sio bwana? Yaani kupata ladha zote, kupata nini zote kwa watu, love yote kwa watu. Hicho tu ndio watu wanashindwa kutofautisha sometimes, na mtu anakuwa na wasiwasi kwa sababu anajua kabisa hii show hii hapa kuna baadhi ya mashabiki sio wa kwangu, shaelewa bwana, kwa sababu wasanii mnakuwa wengi tofauti tofauti. Hiyo ni tatizo linapotokea. Jinsi ya kuanza kuweza kuwafurahisha wote na wote waweze kukuelewa wewe unachoenda kukifanya, kwa sababu kunakuwa na mashabiki wa wasanii tofauti tofauti. Unajua Tanzania tumegawana, Tanzania mashabiki wa Tanzania wamegawana sana, especially sisi mashabiki wetu wengi ni vijana na watoto, na nielewa watu wazima sio mashabiki wetu. So unapotokea show kama zile, kunakuwa na watu wazima, kunakuwa na madada, ushaelewa sijui. Inabidi tufanye kitu ambacho tutaweza kuwashawishi watu wote waelewe kile ambacho tunakifanya na waweze kutufuatilia kwa siku hiyo na kutushangilia. Hapo ndio ugumu unapokuja. Ulichokisema kiko sahihi, wanataka kufanya hivyo kwa sababu dunia nzima sasa hivi ndio ipo huko, dunia nzima iko huko, so wanahitaji kubadilika na kuupdate baadhi ya vitu. Nafikiri ni budget tu, budget ikitengwa vizuri inakuwa inafanyika vitu kama hivyo. Yeah, itafika tu wakati, kwa sababu bado tunaendelea pazuri.
Ebana, huyo alikuwa ni Chino Wanaman, Chino Kidd. I gotta give much respect kwako mtazamaji wa SAUT Digital. Mimi naitwa Lili Mpana, Lili Wide again. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe SAUT Digital.